Mkoani Mtwara, vijana wa mikoa ya Lindi na Mtwara wametakiwa kutumia fursa zilizopo kuweza kujiajiri kwa kuanzisha miradi endelevu itakayoweza kuwakwamua kiuchumi baada ya kuwapo kwa mradi mkubwa wa usimikaji wa mtambo mkubwa wa kuchakata gesi na mafuta utakaojengwa na makampuni matano katika mikoa hiyo. Hatua inakuja baada ya mikoa hii miwili kutajwa ya kwamba huenda ikawa ndio chanzo cha pato kubwa zaidi la taifa, huku pia uchumi wake ukitarajiwa kuimarika kutokana na uwekezaji uliofanywa. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara na maelezo zaidi.
Hayo yamesemwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Mtwara Bi Fatuma Ali wakati akizindua mradi wa Kijana Jiajiri kwa Vijana yaliyoandaliwa na Baraza la Uwezeshaji la Taifa, na kusema kuwa ni wakati wa vijana sasa kujiandaa kupokea mabadiliko ya kimaendeleo katika mikoa hii.
Tusikae tu tukalalamika gesi, mafuta. Kuna fursa nyingi za ziada ambazo tuangalie ni jinsi gani sisi tutafaidika. Kama tunaweza kufaidika moja kwa moja au kama tunaweza tukafaidika kwa njia nyingine, lakini ni jinsi gani tutafaidika, kwa sababu ina maana huko tunakoelekea idadi ya watu Mtwara itaongezeka kuliko ilivyo sasa hivi, na mahitaji pia yataongezeka kuliko hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tuangalie kila mtu, kama nimesema kijana ni taifa la leo. Kwa hiyo tuanze kutafakari sisi vijana tutafaidika vipi.
Ben Hisa ni katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji la Wananchi Kiuchumi Tanzania. Anasema wameamua kuja na mafunzo hayo kwa mpango wa kuongeza ajira kwa vijana.
Baada ya miaka 5 tunategemea programu hii itafikia vijana karibu 20,000. Lakini kwa sasa hivi programu hii ambayo tumeianza hapa Mtwara na Lindi tutafikia vijana kama 240. Kwa hiyo kwa kifupi, tunafikiri kwamba ujasiriamali utatusaidia sana Watanzania kuweza kupunguza tatizo la ajira, kwanza kwa mtu mwenyewe kujiajiri, lakini na yeye kuweza kuajiri wenzake. Kama kila kijana akiweza kuajiri mtu mmoja au wawili, ina maana tutakuwa imetusaidia sana tatizo la ajira.
Wakizungumzia namna walivyopokea mradi huo vijana mkoani hapa, wanasema mradi huo utawapa changamoto sambamba na ubunifu.
Kwangu mimi nimechukua kama fursa ya watu wa Mtwara au vijana wa Mtwara kupiga hatua kupitia huu hapa mradi. Kama hivi tunavyoona watu wengi tulikuwa tunakaa muda mrefu, hakuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda tukasimama tukapata msaada. Tumesimama wenyewe, tumejisogeza mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo mradi umekuja kwetu sisi, umetusaidia sana.
Kwa sina budi nije nipate mafunzo ili nijiendeleze kwenye biashara yangu.
Kwa mafunzo haya na hakika kwamba nitafikia pazuri na nitafikia kujiajiri nikawa na vitu vyangu binafsi.
Napenda sana kuwashauri vijana wenzangu ambao wanakaa vijiweni wachangamkie hii fursa, kwa sababu kuna mafunzo mengi. Kama unaweza ukajifunza lugha, yani kwa ajili ya kuweza kucommunicate na watu tofauti tofauti, kwa sababu Mtwara saizi sio Mtwara wa zamani, ni Mtwara imekuwa na mambo mengi yanakuja, na ni lugha ni muhimu sana kuifahamu.
Mafunzo haya yatakuwa ni fursa kwa vijana kueleza fursa zilizopo za kupata mitaji kupitia vyanzo vya mitaji kama vile soko la hisa, na inategemewa kufanyika katika mikoa yote nchini. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.